Hapa.
Nzuri, vipi?
Ha? Bado unaleta mtoto?
Eh, nimemletea mtoto wako hapa.
Okay. Aliyekuambia umlete ni nani lakini?
Bahati mbaya maisha ya kwetu kule nyumbani sio mazuri. Kiukweli mazingira yetu sio mazuri. Na juzi ndugu yako katupigia simu. Akasema tumlete mtoto kwamba atamlea, ataishi naye vizuri hapa, atamlea kama mwanae. Kwa leo ndo nimepata muda, ikabidi nikuletee mtoto wako.
Aliyekuambia umlete huyo mtoto ni nani? Eh?
Si mtoto wako, sisi tunaongea kwa.
Aliyekuambia umlete mtoto nani? Ndoko ndani. Watu wanafanya. Baby, na umewaruhusuje ukae huko ndani, wamewaruhusuje sasa mtu aingie huko ndani?
Baby, alimleta mtoto. Sasa mimi nashangaa mpaka muda huu hajaondoka kwa nini?
Kwanza na wewe mtoto aondoke.
No baby. Stop it. Asiondoke. Bora umekuja kwenye mikono yangu mwenyewe, tena wamekuleta wenyewe. Yaani wewe niko nakutafuta siku nyingi, wewe nashindwa kukupata kwa sababu ya wewe nyumbani kwako unajifanya unajua kuomba. Walikuwa wao ndio wanamjua Mungu, sijui wanamjua huyo Mungu. Sasa umekuja mikononi mwangu, nitakusafirisha kwa mamako. Umekuja. Nataka nikukomeshe wewe. Usi unajifanya Kristo. Nitakupeleka kwa mamako. Sumana hii sufuria. Wako ujipikie mwenyewe, shika. Usitegemee mimi nikatumia mikono yangu kuchafua kucha zangu kupikia wewe mbuzi, umenielewa? Tena subiri nikueleze kwanza. Fanya. Uelewi? Mpaka tulia, nikuchome ujue maumivu yako. Unanitesa mimi kila siku nakoroga, nashindwa kukoroga. Weka hapa mkono. Umeona eh? Umeona inavyouma eh? Sasa upeleke kwenye moto nikuunguze, nikupe upike mwenyewe mpaka uungue. Ili ionekane kama umeungua mwenyewe kwa kiranga chako. Yaani wewe mshenzi, na kuroga kwa dawa zangu unashindwa. Sijui kwa nini. Natamani nikuroge kwa sumu ya kawaida, nikupe sumu ya kawaida ili ufe kabisa. Ila sana kuanzia na hii moto sasa. Nakuwashia moto ili ukifa ijulikane kwamba wewe mwenyewe kiranga chako cha kuzezea moto ndio kimekufanya ufe. Umenielewa? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Safi. Hichi ndio chumba ambacho tutakuwa mtoto wetu.
Mtoto atalala kwenye chumba hiki?
Ndio.
Kwanza tukitesa. Nini? Niambie.
Kwani mtoto yuko wapi?
Mimi mtoto nishamlaza kwenye chumba chetu kule.
Nini? Umemlaza kwenye chumba chetu? Ah, ngoja akamchukue.
Baby. Maamuzi ni ya kwake. Sasa baby, mtoto atahitaji kulala mwenyewe huko.
Lazima alale mwenyewe, huyu ni mkubwa, unajua hatuwezi kulala naye. Isitoshe chumba chake na chumba chetu vipo karibu. Kwa hiyo sioni haja ya kulala naye. Chochote kitakachomkuta usiku mbona tutamsikia?
Lakini mimi naona tu tukalala naye kule, sio salama.
Kwa hiyo siku hizi unanipinga mwenyewe? Siku hizi umeanza jeuri, kiburi.
Hapana baby, nisema.
Okay. It's okay. Sisi langu. Na kutenganisha na huu ulimwengu. Na kurudisha ardhini ulikotoka. Na kuua kama nilivyomuua mama yako.